Kuna majina ambayo nimeitwa kabla ndio nazaliwa, majina nyumbani. Naitwa Kabika Mtungilehi Chasama. Mlongo safi kutoka pale Geita, Abahesa Magembe. Hapo hapo kabisa ndio kwa napigia kazi pale, Wasukuma tunabebesha, wanaanza kutembeza kule mawapi mawapi, wanaleta mzigo pale. Ndio hivyo, ndio ukweli ulivyo huo. Ndio ukweli ulivyo kabisa. Hata ungeuliza wazazi wako na wakina nani, Wasukuma hakujua kupiga zile nyundo na kutengeneza zile mizuba. Kwa hiyo wao walikuwa ni maarufu kwa kubeba mizigo kwenda kutembeza ile Warongo, kubadilisha mang'ombe, kubadilisha manini. Wanatuletea sisi Warongo tuko kwenye shughuli tunapiga piga kazi. Ndugu zangu, samahani Wasukuma kama tawagusa, lakini ni hali ya kawaida, ndio historia. Unaweza ukauliza hata babu yako sikuweje, tulikuwa hivi. Kwa hiyo mimi nasemea kwenye upande wa kazi yangu, katoka kwenye chimbuko la mababu kule. Nilikuwa napiga kazi sana mpaka Wasukuma wakaimba na wao kusema kwamba Ruganda lwise kubalongopye kubarutubadushi kubasura machimu kubahoya na migu. Asante sana, asante sana, asante sana. Ndugu zangu, mimi huwaga napenda kuongea sana na huwaga ni mwongeaji sana, lakini sasa kulingana na muda huwaga unakwenda kwenda. Lakini jina langu jingine ambalo waweza kunipatia wana Yanga, naitwa JB Jembe Ulaya, mtaalamu wa kurekebisha watu wenye tabia mbaya. Kwa hiyo wale wenye kikosi cha Yanga, wale wenye tabia mbaya huwaga naletwa hapa ndio kwenye chuo chao. Huwaga napenda kuwarekebisha na kuwatengeneza vizuri, wanasimama imara kabisa. Simba, unajua leo ni siku ya furaha, lazima ufurahie, ucheke kwa sana. Ukicheka kwa kuna sema kwamba mtu ambaye hapendi kucheka cheka huwaga anapunguza siku za kuishi. Lakini mtu anayependa kwa kucheka cheka, kuishi kwa furaha, muda wake anauvuta, maka roho yake inakaa kwa heri. Kwa hiyo wana Simba, niseme kwamba msiwe na ile hofu hofu, kaa kwa kujiamini. Ni dude kubwa likiwa msituni, kila kitu huwa kinatulia, si ndio jamani? Dude kubwa pale Simba likisema vitu vyote msitu huwa unaitikia mpaka unasikia na vingine vinaanza kupanda pressure ya hata kunya na kunya, wanyama wote wanakuwa kimya. Kwa hiyo tukirudi tena hapa Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio baba lao, hakuna mwingine. Simba ndio baba lao, bingwa mtetezi Afrika Mashariki na Kati. Natangaza kama kawaida. Wenzetu wameokota juzi, tukasema kwamba huwezi kila siku kuwa una hukumu tu, lazima nawe siku moja ufanyeje? Uhukumiwe. Kwa tumewapa nafasi ndogo tu kwa wenyewe waifanyie kazi, lakini baada ya hapo tunakuja kuweka pembeni. Tumetoka hapa tumekwenda kule Misri kuweza kutengeneza vitu vyetu. Na jana tumeshuka hapa, kesho kwenda kuingia msituni, kwenda kujirekebisha, kurudisha ile mizimu yetu iweze kukaa vizuri. Tunakwenda Ngorongoro, inakuwa Ngorongoro kule msituni kule ndipo inakwenda kule kutengenezwa hiyo Simba Day yetu. Kwa tumekwenda kujipanga kurekebisha mambo yetu, tuyarudisha msituni, tutoke kule Simba amekamilika kabisa, kuja kuanza kuwafinya finya hawa wanaojitokeza. Simba, ndugu zangu, wangekuwepo wa Yanga huwaga naongea mpaka na chukizo. Lakini huwaga si wachukizo, wanasema kwamba watani ni watani tu. Wasukuma wenzangu wanasema kwamba nenge hata itaka kile, nenge hata saa yaga. Ukilingwa na wewe mulinge, mambo yanakwenda vizuri. Lakini ndugu zangu, mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa kutambua makabila zaidi ya 10 ambayo naweza kuyaongea bila woga na kuyaongea kama kawaida. Nikipenda kuongea Msukuma huwezi kanichambua kwamba huyu ni mtu gani. Nikipenda kuongea Kizinza wahika kabisa. Nikipenda kuongea Kirongo ndo nyumbani kabisa. Nikipenda kupanda kwa Yego. Kuna msemo mmoja nikusema hapa, kama kuna Yego yawezekana watu akashindwa hata kutambua. Yego mwaurafiamo? Mwaurafiamo? Safi kabisa. Lakini kuna wale wenzangu tuliweza kuchoma moto kipindi cha nyuma sana, walikuwa wana shida ya miguu. Yaani katika mikoa ya Tanzania kuna ukoo mmoja uliathirika kwa funza. Wapo ndugu zangu hawa Waha. Waliathirika sana kwa funza. Sasa tunawafanyia test mazoezi. Tukichoma moto tunawaambia ili damu zivuje vizuri na wewe vidudu vitokemo. Tuwaambia kwamba hebu tupige maki time kidogo kwenye mule nani kwenye palipopita moto. Na kweli tulikuwa tunatandika sana mpaka funza zikawaishia. Pamoja na kwamba ndugu zangu, samahani, mimi huaga kila sehemu huaga ni watani zangu na kila sehemu huaga wananitambua sana kwamba Jembe Ulaya huaga ni mtaalamu wa kurekebisha masuala kama kawaida. Basi ndugu zangu, mimi nisipende kuongea mengi sana. Nadhani mwenyekiti hapa ameongea sana, ambayo tumetoka nayo kule, mwenyekiti amewakilisha yote. Uongozi ndio huu, bado tunasubiri wajumbe tu, timu ifanyeje ikamilike, tuanze kucharaza mambo yetu ya Simba kama kawaida bila kupungukiwa kitu chochote kile. Na Simba kama Simba wakishaungana Hakuna mzembe, hata ungekuta mtoto wa Simba yuko hivyo, ukikutana naye lazima ushituke tu. Ukikutana naye tu lazima ufanyeje? Ushituke, hata kangekuwa katoto ka hivi. Sasa sisi wenzetu hawa kina Yanga waliiga na wenyewe kuweka katwiga. Waliiga kuweka katwiga katika zile chata zao. Lakini tunasema kwamba Tuyuga ni mtu mtaratibu ambaye hana busara. Ni mtu mkubwa sana, ni mrefu sana, lakini hoga anaonewa mpaka na vitu vidogo vidogo. Sasa hoga anashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ni mkubwa na ni mrefu kuliko wanyama wote wapi. Lakini sasa anakuwa ni mwoga, anakuwa ni mtu muonevu, anakosa akili ya busara ya kuweza kujitegemea, anakula kwa shida. Ndugu zangu, wangekuwepo wana Yanga hapa, nadhani leo wangejua kwamba Jembe Ulaya hoga yukoje. Ndugu zangu, ya kuongea ni mengi. Mwandishi wa habari, samahani kidogo, tuchukulie habari zetu vizuri, sije ukazibofya bofya zikaharibika ukazitengeneza isivyo. Zitengeneze vizuri ili zionekane kwetu tuweze kujua kwamba mwana Yanga wetu alikuwa anachukua mambo yetu vizuri. Lakini ukifika kule uambie hivi, wana Yanga, mimi ni Jembe Ulaya, lakini wana Yanga washaga niita jina moja, waliniita kwamba Shindeji wa Wiza tasabia kafarufu. Maana yake mnajua waliniita watu wa Yanga. Kwa hiyo nimekasema kwamba nare Shindeji wa Wiza uko wakema aba Yanga na tasabia varufu. Unajua kuna ushindiliaji mwingine, unapiga wewe varu imeshachemuka, wewe unapiga tu mpaka ile varu inafanyaje? Ina basi. Sasa kuna utaalamu sisi ambao hapa tunautumia, unashindilia vizuri tu mpaka na ile masikio inajisikia na neshinde bagete. Kwa hiyo wana Yanga, kaulizeni wake zenu hivi keke nakashindera kasiza, wakisema kwamba haya wape namba zangu nipigie nije nishindilie vizuri na nishindilie waizo kwa kema baya. Ndugu zangu, ya kuongea ni mengi, nitachukua maneno mengi, lakini ndio hivyo, wana Yanga ni watani zangu, wakati tunataniana sana, lakini nipende kusema kitu kimoja. Unajua, baada ya kusema kwamba waliweka chata ya mnyama mkubwa sana lakini akakosa busara na hekima, bado inarudi kule kule. Wana Yanga kuna wengine wanakuwa na viapo ambavyo havina maana. Unakuta anasema kwamba oh, mimi siwezi kukalia kiti cha Simba, mimi siwezi kunywea kikombe cha Simba. Unamwangalia unasema kwamba hena galimo hivi, wewe ukatai kukalia kiti cha Simba, ukatai kunywea kikombe cha Simba, na huku unatembelea Simba. Sasa mimi nilikuwa natembeaga na wembe, akipishi tu kwamba mimi jezi ya Yanga siwezi kuvaa, siwezi kukalia kiti cha Simba, siwezi kunywea kwenye kikombe cha Simba, na mchanja hapo hapo toka nyekundu tu na hii anavaa hapo hapo Simba yenyewe. Kwa hiyo hao watu kwanza niseme kwamba huwaga wana mapungufu makubwa sana, lakini wanapopungukiwa sana huwaga tunakwenda kuwapa ile tiba, tunaongezea damu kutoka kwenye mili zetu. Kuna kipindi kimoja pale Dar es Salaam walijitoa na wenyewe kwenda kutoa damu, kujitoa kwenye hospitali. Wengi waliugua sana, maki hawana damu za kutosha, waliugua sana mpaka wakaanza kuongezewa damu tena na wao. Lakini mtu wa Simba dude ambao limeshiba linakula kwa lishe, hata ukitoa lita zote unaona linatoka linatembea tu kama kawaida. Simba! Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa msemaji, mheshimiwa mwandishi wa habari ambaye ni katibu kwetu ambao tumependekeza kutoka kwenye tawi la Chato Burigi, katibu wa kata zote mbili. Basi katibu huyo niseme kwamba ni mzuri sana, ni mhamasishaji mzuri kweli, na tulimpendekeza kuwa katibu wa kata mbili. Na niseme tu kwamba tunaweza tukamchukua kwamba ni mwandishi wa habari katika kata zetu hizi, atakuwa anatuletea taarifa kutoka makao makuu na sehemu zingine mbalimbali. Kweli tulifurahia sana. Je, hapa Katete mnamkubali? Kama hamkubali, mnaweza mkasema hapa, maana mimi ndio msemaji, ndio peleka taarifa zote bwana kule bwana. Kumbe kuna choko choko hapa. Yuko sawa? Safi kabisa. Basi msemaji mwenzangu, huyo ni kaka yangu, mimi ni mdogo wake, lakini mimi nisema kwamba ili niheshimike mapema, niliomba kuota uvi. Nilipiga magoti nikaomba kabisa kwamba Mungu sasa naomba unijalie na mimi niheshimike mapema, nipe uvi. Wewe watu ukiota uvi huko hapa, ukipita tu kazee kamepita. Shikamo nyingi watu wanakata kasaluti tu, mzee huyo amepita. Kumbe bonge la kijana. Unaona? Kwa hiyo hapa watu wengi wananiona kwamba huyu mzee mbona maneno mengi? Mimi sio mzee. Haya ni mapambo tu. Ndio Ndugu zangu wana Simba, leo tuko kwenye burudani, lazima tuburudike, tucheke, tuweze kurefusha siku zetu za kufanyaje? Za kuishi. Ukikaa umenuna siku zako unazipunguza, unakaa na mawazo, msongo wa mawazo unakusumbua. Cheka cheka, furahia. Ukifika nyumbani cheka na watoto wako. Mimi ukifika pale mtaani kwangu, wewe uza tu kwamba JB Jembe Ulaya, mtaalamu wa kurekebisha watu wenye tabia mbaya. Yaani watoto wanasema kwamba Jembe Ulaya, Jembe Ulaya, wapi wapi, yuko hapa, yuko hapa. Toka na kana furaha zote zote zote. Yaani ukinikuta kwamba kama nimeweka ile dawa ya mchana, kuna dawa ya mchana huwa naitumia kidogo tu kwa ajili ya kurekebisha utaratibu wangu. Nikiweka ile dawa ya mchana, basi tena wahika. Msemaji, kuna mwenyekiti hapa alinipa kwamba sisi kazi yetu wasemaji huwa ni kusema sana sana, lakini hatutaki kusema sana. Wanasema kwamba mhubiri mzuri ni yule anayehubiri injili kwa wakati watu wakamuelewa, kuliko mhubiri anayehubiri kwa muda mrefu mpaka waumini wanasinzia, watu wanaanza. Unakuja kumuuliza kwamba leo injili ikoje? Hana habari. Umehubiri sana ukapitiza mpaka waumini wakafanyaje? Wakasinzia. Injili yako haitaingia. Nipende kukolea hapo, mbaki na ile machache ya kwangu, ili siku nyingine mtafanyaje? Mtaniuliza kwa heshima na tezima. Mheshimiwa mwenyekiti ambaye umenipa kipusa hiki, basi nawe nikupe uweze kupiga piga hapo mawili matatu. Karibu sana.